Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.
3,100,000 kwa mara ya kwanza, 3,100,000 kwa mara ya pili.
3,100,000.
Kishimbo
Wananchi.
Kwa mara ya tatu to.
Oh, good. Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Naomba niwasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Yeah, nitakuwekea video kama ambavyo umesikiliza hicho kionjo mwanzoni. Mimi nitakuwekea video yote, utaisikiliza, utaiona. Ni ndefu ambayo inabeba dakika nyingi, ila mimi sitakuwekea yote ilivyo ndefu. Nitakuwekea kipande ambacho kinabeba hasa kitu hichi ambacho tunakiongelea, na kipande hicho kina urefu angalau wa dakika 10 ama 11. Nitakuwekea zote uziangalie, kwa sababu hata na mimi nimeziangalia zote hizo 11, ndio zikanipa hisia hizi za kuja kuongea na wewe. Yeah, of course mitandaoni tunakutana na mambo mengi na tunaona mambo mengi. Pia hata makanisani yako mambo mengi yanayotendeka ndani ya makanisa, pamoja na kwamba mambo hayo yanakuwa yarushwi mitandaoni, lakini tunajua pia ndani ya makanisa yetu yako mambo mengi yanayotendeka mle. Ila kabla sijakuwekea hii video sasa, hichi kipande cha video cha mchungaji Eliona Kimaro, naomba unifuate vizuri, niongee mambo mawili matatu ambayo yatakuwa msaada kwako na kwangu pia. Kabla sijakuwekea video, sitaongea sana, ongea mambo machache sana. Yesu Kristo wakati yuko hapa duniani amekuja kutukomboa. Kuna tukio linalofanana na hili ambalo alikutana nalo na akasema maneno fulani katika kitabu cha Mathayo, Mathayo sura 21 na mstari wa 13. Ngoja nisome. Anasema hivi: akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmefanya kuwa pango la wanyang'anyi. Yesu Kristo anasema hivyo alipokuta watu wanafanya biashara ndani ya hekalu, jengo lililojengwa maalum kwa sababu ya kufanya sala, ya kumsifu, ya kumwabudu Mungu, ya kumtukuza Mungu. Watu wakalifanya jengo lile kuwa sehemu ya biashara ya kubadilishana bidhaa mbalimbali, ya kubadilishana fedha na mambo mengine. Labda hawezi kujua ilitokea nini mpaka hekalu likafanywa kuwa jengo la biashara. Ndo nataka nikupe hadithi kidogo kilichotokea mpaka hekalu likafanyika kuwa soko. Ilitokeaje? Hapo tu ndo nataka nishare na wewe, alafu nikuonyeshe hichi kipande cha video cha mchungaji Eliona Kimaro. Ukishakiona hicho kipande cha mchungaji Eliona Kimaro na kusikia maneno yangu haya, nitakuomba na wewe pia utoe maoni yako. Labda mimi ndo nitakuwa nimekosea au nimeona vibaya au nimeelewa vibaya. Sasa utaniambia na wewe kwenye comment kile ambacho umekielewa wewe na kile ambacho umekiona, je, ni kizuri au ni kibaya? Utasema na wewe. Ilikuwaje hekalu likabadilika kuwa soko? Soko liliingiaje ndani ya hekalu? Naomba unifuate vizuri. Wale makuu wa makuhani, wale waandishi, wale manabii mitume wa enzi zile, wale waliosimamia mahekalu yale, hawakukaa kikao kwamba sasa bwana, ili hekalu tulifanye kuwa soko, watu waanze kuuzia humu. Akikufanyika kikao kama hicho, hapana. Na wao wenyewe hawakujua kama hivi sasa imekuwa soko, hekalu sasa hivi limebadilika kuwa soko. Hawakujua kama hekalu limekuwa soko. Wao waliendelea kuona kwamba kile kinachofanyika ndani ya hekalu kiko sahihi, kiko sawa, kwa sababu namna ambavyo hekalu lilibadilika kuwa soko, Hawakujua hata na wao, na yale yote waliyaona, lakini hawakuona kama ni makosa. Ilikuwaje? Wakati ule wa zamani mzunguko wa pesa haukuwa mwingi kama sasa hivi kwamba watu unaenda sokoni unapeleka tu pesa, unapeleka kadi, unaleta vitu. Haikuwa hivyo sana. Kipindi kile cha zamani, pamoja na kwamba pesa zilikuwepo, ndio maana aliletewa sarafu akasema hii nani tufanyeje? Akasema Kaisari mpeni ya kwake na Mungu ya kwake. Ina maana pesa ilikuwepo tayari inafanya kazi, lakini haikuwa na mzunguko mkubwa kama leo sasa hivi. Kwa hiyo watu mara nyingi kipindi kile walikuwa wakitumia sana vitu walivyonavyo kuvipeleka sadaka mbele za Bwana. Kwa hiyo sadaka zilizokuwa nyingi kipindi kile hazikuwa sadaka za pesa, bali zilikuwa sadaka za vitu, mashamba, mazao yanayotoka mashambani. Ndivyo vilikuwa vinatolewa sana madhabahuni kama sadaka. Kwa hiyo watu walipeleka ngano, watu walipeleka zabibu, watu walipeleka vyakula mbalimbali wanavyovilima, ndivyo vilikuwa vinapelekwa pale mbele kama sadaka. Lakini pia pale mbele kama chakula cha makuhani, watu wanaofanya kazi pale madhabahuni, vilikuwa vyakula sana na mazao ya mashamba yao pamoja na mifugo yao, ndivyo vilikuwa vinapelekwa pale madhabahuni. Kwa kuwa zinaletwa mfano ngano nyingi pale, kwa kuwa zinaletwa mfano kondoo wengi pale. Sasa wakafika mahala wao kusema, sasa hapa jamani tuna ngano nyingi hapa, sisi ngano zote zikae hapa hivi? Hapana. Yawezekana hata hawa Wakristo kuna waliotoa ngano, lakini ndani yao kuna wanaotaka ngano, labda wao wana mtama mwingi, tufanyeje? Kwa hiyo ndio wakatenga siku maalum kwamba ya kubadilisha, yaani ile sadaka inayotolewa pale, kama ni kondoo wengi, tunasema tuna kondoo wengi, labda kutakuwa na mtu anahitaji yeye kondoo, labda ana mbuzi wengi, ama kuna mtu yeye ana njiwa wengi huko kwake, labda angehitaji apate kondoo. Sasa ndio wakatenga siku sasa kwamba siku ikatengwa maalum ya kubadilisha ile sadaka sasa iliyoletwa madhabahuni ikaanza kubadilishwa kwa watu. Mtu anakuja, jamani, mimi nataka mtama, nina ngano nyingi. Sasa wanaenda kwenye ile store sasa ya hekalu, ile store sasa Walawi wanachukua nusu ya mtama wanakupatia wewe, unaleta ngano uliyokuja nayo, yaani wanakuwa sasa wanabadilishana hivi. Unaleta njiwa unaweka, basi wanachukua kuku. Kama watafanya njiwa tatu ni sawa na kuku moja, unawapa njiwa tatu, wanakupa kuku moja. Hivi wanavyokubadilisha wao ni vitu ambavyo watu walileta sadaka wakatoa kwa Mungu. Sasa na wao wakawa wanabadilishana na watu, labda kuna vitu vimetolewa pale madhabahuni wanavihitaji wao nyumbani, kwa hiyo wanaleta vya nyumbani kwao, wanaanza kubadilishana kwa namna hiyo. Sasa ndo activity movement ilianza kuongezeka, kuzaliwa. Siku zikaongezwa. Kama walikuwa wanafanya siku moja kwa juma, kwa wiki, basi wakaona watu wanahitaji watu wengi kubadilisha vitu. Zikaongezwa siku nyingine moja, ikaongezwa siku nyingine moja, kwa hiyo siku zikawa nyingi za kubadilishana, mpaka ikageuka sasa kwamba kila siku muda fulani ukienda pale kwako watu pale hekaluni madhabahuni, utabadilisha vitu vyako. Unataka kitu fulani, nenda utabadilisha. Kwa hiyo wakawepo sasa na watu wa kubadilisha, wakatengwa na watu wa hekalu ndo wanahusika na kubadilisha watu wanaotoka uswahilini. Lakini pia katika mzunguko nao pia ikatokea mpaka hata wale watu wa uswahilini na wenyewe wanakuja pale wanaanza kubadilishana tena wao kwa wao. Tunakutana sasa mle, wewe unaleta nini? Unaleta njiwa, ulikuwa unatafuta nini? Bata. Na mimi nina bata. Sasa vikawa vinabadilika, si tu tena vitu vya madhabahuni kubadilishana watu wa nje, lakini mpaka ikabadilika hata hao watu wa mji wanapofika mle ndani wakakutana wao kwa wao, wanabadilishana wao kwa wao. Automatically wale makuhani walikuwa wanaendesha hekalu lile, wao wanaona tu kwamba tunasaidia watu, hii ni sehemu ya injili, hiyo ni sehemu ya kuwasaidia watu katika mahitaji yao. Wao waliona shwari, waliona wako sawa, wanasaidiana, hakuna ubaya. Ila alipokuja mwenye hekalu yake Yesu Kristo akasema, hapana, huu sio utaratibu. Hivi jengo langu alikujengwa kwa sababu ya kufanya hichi mnachokifanya. Hivi sasa mmekosea utaratibu.
Tabia ile ile ambayo ilitokea Yesu akaja kupindua meza, ndio tabia ambayo imeingia sasa hivi kwenye makanisa na watu wanavifanya hivyo. Lakini wako wachungaji wanaojua kweli hicho kinachofanyika ni kibaya, lakini ngoja tufanye hivyo bila kujali. Na wachungaji wengine wanafanya vitu kama hivyo madhabahuni au ndani ya majengo ya ibada pasipo wao kujua kwamba ni vibaya, ila wanafanya wakijua wanasaidia jamii wanayoihudumia, wanasaidia Wakristo wao, wanasaidia maendeleo ya kanisa, lakini wasijue kama ni makosa, kwa sababu si kila jambo tunalolifanya kwamba ni jema. Kitabu cha Methali 12 anasema iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Kwa hiyo yako mambo mengi tunayafanya katika maeneo, majengo ya Bwana, tukijua ni mambo mema, lakini ni mambo mabaya. Siku hazijaenda mbali, miezi juzi tu hapa karibuni, miezi juzi tu hapa karibuni, ndipo tulipoona na kusikia kelele kwenye kanisa la Kijitonyama, kelele, taifa la Tanzania likatikisika kwa swala lililofanywa na KKKT Tanzania, tawi hilo la Kijitonyama. Makanisa mengine ya Kikristo yakaamka, tukaanza kuongea, na leo tena hili nalo, jezi za Yanga na Simba zinauzwa. Angalia video kwanza, hebu angalia kwanza hiyo video, angalia hiyo video.
Hiyo.
Inakuwa 2,000,000 na laki ngapi? 650,000. Kwa mara ya kwanza mchungaji anavaa Msimbazi.
Na hawa
Kwa mara ya pili, kwa mara ya pili na nusu. Kwa mara ngoja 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 ngoja. Jamani mimi kwa mara ya pili na nusu. Ngoja kwanza. Tulia tulia. Shingapi?
hapa Jangwani wameongeza 500,000. Jangwani
Jumla inakuwa ngapi? 3,100,000 kwa mara ya kwanza.
3,100,000.
3,100,000 kwa mara ya pili. Kishimbo.
Wananchi,
Mchungaji, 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 tafadhali naomba wasiana na Kishimbo. Tutaficha nyuso wapi nyuso zetu sisi? Kwa mara ya pili na nusu. Kwa mara ya pili na nusu milioni. Kishimbo huyo hapo. Kishimbo, Kishimbo. Oyo! 3,200,000. Ameongeza shilingi ngapi hapo?
makofi mengi kabisa. Hapa milioni 3 na ngapi?
3,200,000. 3,200,000.
Na hapa
3,200,000 kwa mara ya kwanza. 3,200,000. Nipeni mahesabu vizuri, mnanichanganya.
sasa katamka yule aliyetamka kaongeza mpaka 3,200,000.
Na 200,000.
Simesikia? Mr. Kejo, Mungu akubariki sana. Sasa 500,000 zimeongezeka, zinakuwa bei gani? 3,600,000.
3,600,000 kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya pili, kwa mara ya pili na nusu.
Tunakutakia usiku mwema.
Mchungaji jamani anakwenda mara 3,300,000 na laki 3,600,000 kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya pili na nusu, kwa mara ya tatu to.
Oh, good. Oh, yes.
Tumeona kwenye kionjo ama kwenye picha ya awali video, jezi mbili, jezi ya Yanga, jezi ya Simba. Hizi jezi mbili ndo amezileta kanisani kuja kuzifanyia mnada. Ukiangalia vizuri na nilivyoangalia mimi video hii, nimeona mnada kama umeendeshwa na kwaya ya Uinjilisti Kijitonyama. Pastor Kimaro Eliona ndiye mchungaji kiongozi wa kanisa la KKKT Kijitonyama.
Yeye sio makamu, ndio mchungaji kiongozi. Na hii kwaya ya Kiinjili hii Kijitonyama, manake ni kwaya ya kanisani pale alipo. Klipu hii imerushwa na Kijito TV. Kama imerushwa na Kijito TV kwenye account yao au page yao ya Facebook, mimi ndiko nilikuionea. Ukiangalia maspika ya mle ndani yaliyotumika ni maspika ya Kijito, manake Kijitonyama, Kijito. Ina maana hii ibada haijafanyika kwa bahati mbaya wala utetezi wa huko na kwenda. Kijito ndiyo iliyoshuti, ndiyo iliyo publish kwenye channel zake, lakini pia Kijito ndo wamiliki wa maspika hayo, maana yake ni mambo yamefanyika kabisa ndani ya kanisa la KKKT Kijitonyama. Sasa haijalishi walihamisha kwanza twende kufanyia pale, wanajua wao, lakini kwa sababu vitu vyote vilivyohusika na mchungaji na waimbaji na vyombo vilivyohusika na wanenaji ni wa umo umo, kwa hiyo vimefanywa ndani ya kanisa ya Bwana. Hata kama Yesu aliongea kanisa hekalu, jengo la nje, na leo utaniambia hapana, sasa hivi miili yetu ndiyo hekalu, sasa Yesu ana... Yes, waliofanya hivyo ni ninyi mlio na hiyo miili, mlio na hizo roho. Hivi kuchukua jezi ya Yanga, kuchukua jezi ya Simba, kuingiza ndani ya madhabahu ya Bwana, mchungaji unasimama mbele na wewe unahamasisha, na mwingine mbele na spika, na midada mimama na yenyewe inazunguka pale pale kuhamasisha hela kwa kutumia Yanga na Simba ili pesa ije. Alafu na Wakristo nao wamama watu wazima kabisa na akili zao timamu, na mnasema tunaenda mbinguni, na wenyewe hivi mmeona kuna tofauti gani kati ya soko Kariakoo au soko la Mwananyamala la Mabibo, soko la Wazohili, soko la Nyuki Tegeta na hichi kinachotendeka hapo? Kilichokosekana hapo tu ni sijui sasa ni matunda ya kuwekaweka hapo, lakini kwa tabia hiyo, hii ni akili ya biashara, ni akili ya unyang'anyi, ni akili ya ufisadi, kwa sababu Yanga inauza jezi zake na Simba inauza jezi zake. Kwanza moja kwa moja mmequalify, mmetangazia dunia yote kwa ujumla kwamba kanisa la KKKT Kijitonyama ni kanisa lililojaa mashabiki wa Yanga, ni kanisa lililojaa mashabiki wa Simba. Hilo kwanza. KKKT Tanzania mmetuambia dhahiri kwamba ndani ya makanisa yenu ninyi, especially kanisa la Kijitonyama ni kanisa lililojaa Yanga na Simba. Kwa hiyo kwa kuwa humu mwetu humu ni makao makuu, ni mashina ya Yanga na Simba, tukileta sare ya Yanga na Simba humu tutapiga hela, kwa sababu hili ni kanisa la mashabiki wa Yanga na Simba, tutapiga hela. Ndio maana hata mkuhangaika kusema tulete kwanza hata bendera ya Israeli na bendera ya Tanzania tuone bendera, huku hamkuenda. Ndio maana hamkuhangaika kusema tulete Biblia ya King James, Biblia iliyotafsiriwa na King James na tafsiri ya Kiswahili cha kisasa. Hizi tafsiri mbili tuzigonganishe tuone tafsiri ipi inasomwa sana ama itakayonunuliwa sana. Hamkuenda huko. Ndio maana hamkuhangaika hata kuhangaika mseme tulete kwanza hichi kitabu cha Tenzi za Rohoni na hichi kitabu cha Nyimbo za Wokovu, tuone kitabu gani kitanunuliwa bei kubwa. Hamkuenda huko. Ndio maana hamkuhangaika hata kusema tuone hichi kifungo cha kavu tupige mnada, kifungo cha kavu na kifungo cha kula chakula, tuone Wakristo wengi wataenda wapi, tupige mnada hichi kifungo. Hakuna. Ninyi mmeenda kuchukua sare ya Yanga na Simba kwa sababu na kanisa lenu ninyi ndilo linaelekea huko. Maanake kanisa lenu ninyi ni la watu wa kuangalia Yanga na Simba, na kwa kuwa haionekani kwamba ni dhambi au ni kosa, ndani ya kanisa la KKKT Tanzania. Mkaona haya, twende tufanye, twende tufanye. Mkaona twende tufanye. Lakini sasa wenzangu, unajua kuna watu leo ambao wanasema, kuna watu ambao wanasema unajua kuangalia mpira sio dhambi, kushabikia mpira sio dhambi. Haya, siongelei dhambi au sio dhambi, siongelei. Lakini tuseme hivi, timu ya Yanga, timu ya mpira ya Yanga ina roho gani ambayo ndio inaiendesha ile timu ya Yanga na wachezaji wake? Ni roho gani? Unafikiri ni roho ya Mungu au ni roho ya shetani? Timu ya Simba, ile roho inayoendesha timu ya Simba, wale viongozi wake wanaenda kuomba roho gani ili timu yao ifanye vizuri? Unavyojua wewe na akili yako timamu, wewe Mkristo, viongozi wa Yanga, viongozi wa Simba wanaomba roho gani ili timu zao zifanye vizuri? Hiyo roho wanayoiomba sasa, umeenda kuchukua hizo jezi zao, unajua zinadesainiwa na roho gani inayowapa ufunuo? Jezi ya Yanga, jezi ya Simba, wale watu wanao design hizo jezi na kuziprint, unajua hayo mafunuo ni design iko hivi, iko hivi, iko hivi. Haya, ni roho ya aina gani inayowapa mafunuo design jezi ya aina hii? Kwa kuwa umekubaliana na hiyo roho, sasa wewe umeamua ufanye nayo kazi. Hiyo roho inayoongoza timu ya Yanga, roho inayoongoza timu ya Simba, umekubali usaidiane nayo ili kutafuta pesa. Alafu unataka useme ni pesa itakayofanya kazi ya Bwana. Watu wanapiga simu, na mimi niko Oman Uarabuni natoa hivi, na mimi niko hivi ninatoa hivi. Watu simu. Na walioko manyumbani wanapiga simu, ina maana walikuwa direct. Sasa sijui hao watu wanaotoa hiyo hela ni Wakristo kweli? Sijui ni mashabiki wa Yanga na Simba ndio walialikwa nao pia waje kufanya hivyo kwenye hilo kanisa ama kwenye hayo madhabahu hao kwa hao watu sijui. Lakini kwa hivyo vinavyoona wadada wamevaa hapo, watakuwa ndo waimbaji wenyewe wa Kijitonyama, kwaya ya Injili ya Kijitonyama. Baadhi ya mambo ambayo tunayafanya katika majengo ya Mungu ambayo tunahisi ni mazuri, ila mimi nikwambie ni mabaya, kwa sababu hayajaendana na kusudi la jengo la Mungu kujengwa. Mfano, kuna jambo la harusi. Sasa hivi tunaona harusi nyingi zinafanyika ndani ya majengo ya ibada, kwa maana ya kwamba harusi, ninaposema harusi sasa nina maana ile sherehe sasa ya jioni, ile kufunga ndoa, kuombea bwana harusi na bibi harusi ndani ya ibada ni vizuri, kwa sababu ile ni ibada, tunawabariki, ni sawa. Lakini baada ya pale kuna wengine sasa hivi ile jioni ya kula sasa, kunywa nini, wengine wanafanya vitu kama hivyo ndani ya majengo ya ibada, kwa sababu si walioana ni Wakristo wetu wa hapa hapa, kuliko tupoteze hela gharama kwenye maukumbi, tutengeneze bajeti yetu imebana, tutafanyia ndani ya humo kanisani mwetu. Ukishamaliza ibada jioni, watapanga viti na mameza, tunafanyia humo humo. Huo utaratibu sio mzuri, huo utaratibu sio mzuri. Yesu kama atakuja atakwambia mmefanya jengo langu la ibada kuwa ukumbi wa harusi. Na kwenye ukumbini kule tunajua kule ukumbini kunatendeka mambo mengi ambayo mengi hayampendezi Mungu. Wengine wanaingia na pombe zao kisirisiri, wanaleta kwenye maji, wananunua pombe. Wengine kama ni konyagi anamimina kwenye chupa la Sprite, wanafikiri anakunywa Sprite, kumbe ni pombe. Wengine wanaweka kwenye maji, kwenye machupa ya maji, hiyo ni pombe anakunywa pale, msijue, mnajua ni maji, kumbe mwenzao anagonga pombe. Kwa hiyo hayo yote yanatendeka. Wengine wanapigiana mabusu ya ajabu humo humo ndani ya jengo, mabusu ya ajabu tunaona ndani ya jengo la ibada la Bwana. Tunaanza kufundishana namna ya kufanya matendo ya ndoa kwa sio kuwa na utaratibu. Hilo ni moja. Lakini pia kuna vikao vya kijamii. Kuna watu wengine vikao vya kijamii, familia fulani imeomba jengo fulani, haya serikali ya mtaa imeomba tufanyie vikao hapa. Ona vikao vya kijamii vingine vingi vinaenda kufanyikia ndani ya majengo ya ibada, kitu ambacho Bwana akiwezi kukiona kuwa kizuri. Kuna vituo vya kutolea misaada. Watu wengine wanatumia majengo ya ibada kama kituo au sehemu ya kutolea msaada. Kuna Tunasaidia watoto yatima, tunasaidia wajane, tunasaidia walemavu, tunagawa mabaskeli ya walemavu, mnachukua vuvu mle ndani ya kanisa, ndio kituo sasa cha kuwagawia hao. Tukijifariji kwamba Bwana anataka kanisa jema ni lile linalowaangalia yatima na wajane katika ziki zao. Kuangalia yatima na wajane katika ziki zao haina maana kwamba sehemu ya maabudu ndio sasa kituo cha kufanyia hivi. Misaada mingi inatolewa ndani ya kanisa kwa maana kwamba kanisa ndio kituo cha kutolea misaada. Huo sio utaratibu wa ibada. Huo sio utaratibu wa nyumba ya ibada ya Bwana kufanya kama hivyo. Kuna watu wengine wanatumia nyumba za Bwana kama makao ya misiba, kuwekea misiba. Aliyekufa ni mchungaji, aliyekufa ni mzee wa kanisa, aliyekufa ni kondakta wa kwaya, aliyekufa alikuwa mwimbaji mashuhuri hapa kanisani. Kwa hiyo msiba wake tutauwekea hapa hapa kanisani. Kwa hiyo nakuta jengo la kanisa lile, jengo la ibada ndio limefanywa sasa msiba huku mle ndani. Ninaposema hivi sina maana ya kwamba tunaenda kuaga mwili, tunaenda kufanya ibada ya mazishi. Sina maana hiyo. Ni maana kwamba tumehamisha msiba, tunalilia pale kanisani, maana yake ndio tumeweka msiba. Na mle ndani ya kanisa yani ndio huu sio taratibu. Hata kama hili jambo linaweza likaonekana ni zuri, labda lina picha nzuri, lakini mbele za Bwana hilo jengo halikujengwa kwa sababu hiyo. Na tusijifariji kwa sababu ni mchungaji ndiye aliyekufa au ni askofu. Hapana, jengo la Mungu halikujengwa kwa kusudi hilo. Hilo sio. Lakini pia watu wengine katika hili jengo la Mungu wanalitumia jengo kama sehemu ya kufanyia minada. Mnada sio kitu kingine. Mnada manake ni sehemu panapouzwa kitu ama mtu kununua kitu katika bei ambayo hakutarajia. Sasa hii bei inaweza kuwa ya juu kuliko ulivyotarajia au bei inaweza kuwa ya chini kuliko unavyotarajia. Kwa hiyo eneo lolote ambalo unakwenda kwenye soko la kwenda kununua kitu kwa bei ambayo hautarajia ama haukutegemea ndio inaitwa mnada. Sasa hili neno mnada nalo limeingia kanisani lote kama lilivyo. Unakuta tutakuwa na mnada, watu wanatangaziwa kabisa. Minada haitokei ghafla kanisani. Unakuta mnatangaziwa tutakuwa na mnada tarehe fulani ya mnada wa kutafuta vyombo vya kwaya, mnada wa kumjengea mchungaji nyumba, mnada wa kutafuta hela ya kujenga kanisa. Hili neno mnada baba limeingiaje kanisani? Mnada umekujaje kanisani? Vitu vya masoko, gulia ulio. Kuna masoko nimeona Dar es Salaam, Bunju kule, kwa watu wa Dar es Salaam watakuwa wamenielewa vizuri. Bunju kuna sehemu inaitwa mnadani, mnada. Achana na Bunju, kuna maeneo mengi Dar es Salaam tu yanaitwa twende kwenye mnada, soko la mnada. Manake soko ambalo tunakwenda kununua vitu kwa bei ambazo hatukutegemea. Inaweza kaa ya chini au ya juu. Sasa mnada kanisani, ninyi mnaofanya minada kanisani, imeingiaje hiyo minada kanisani? Mpaka kanisani mseme tuna mnada, manake mnakuwa mmesema tuna Jumapili fulani, manake tutakuwa na soko humu ndani ya kanisa. Kwa hiyo mkitumia lugha hiyo moja kwa moja mmeshamkosea Yesu. Kwa namna ambayo mapato haya yamekusanywa, kwa mbinu iliyotumika ni mbinu ya kishetani, ni mbinu ya kidunia sana. Na mtanisamea sana Watanzania wenzangu, kwa maana tumekuwa na kasumba tunapoongelea jambo baya, hasa hilo jambo likiwa limemgusa mtumishi fulani. Yaani watu hawajali tu kuchunguza maandiko, watu hawajali kuchunguza utakatifu wao. Akili yao imeshawaambia umesema mchungaji wetu, hey, umegusa mtumishi wa Bwana. Sasa mtumishi wa Bwana amekuwa ni Yesu ambaye ana makosa eh? Kisa mtu anaitwa mchungaji, anaitwa evangelist, anaitwa askofu, maana yake hawezi kuwa na makosa. Hii clip wengine watasema mtumishi, si ungemuona in private mpaka ongee mtandaoni? Sio kila kitu private. Hapo napo tunaelewa vibaya. Kuna mambo ya kuongea private na mambo ya kuongea hadharani. Kitu ambacho mtu amekifanya hadharani kimeonekana na watu maelfu, na watu maelfu wamesha kikopi kitu kile. Sasa wewe ndio kuongea hadharani, wale watu maelfu waliokopi kitu kibaya utakuwa umewasaidia nini? Kwa hiyo lazima pia wakati mwingine uongee hadharani ili wale watu waliokiona kitu kile, wajue na wao kwamba hichi kitu tulichokiona hata kama kimefanywa na mtu tunayemwamini, kumbe ni kibaya. Kuna mtumishi mwingine amesimama na kukikemea. Sisi Maberoya ambao ni wanafunzi wa neno la Mungu hatuwezi kunyamaza tukaona kitu kimeenda tofauti na neno tunalolichunguza kila siku. Hatutasema kwa uchunguzi wetu wa neno hili jambo limekataana, jamani, haliko sawa. Sasa tunaposema haliko sawa, hatujali limefanywa na nani au limeongelewa na nani, ili mradi tu tumelichunguza likaonekana liko kinyume na neno, tutalisema. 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 Nimepitia comment mimi wakati naiangalia clip hii na kuchukua maamuzi ya kuongea na wewe. Clip hii hivi sasa toka mimi nimeiangalia na nije kufanya hii clip, ina siku mbili toka iko mtandaoni. Siku mbili ikiwa mtandaoni. Wamecomment watu 313 ndani ya siku mbili, wamecomment watu 313 ndani ya siku mbili kwa video hii. Wameshare, yani wale watu kushare na wengine muone hicho kitu kinachoendelea kwenye Facebook yao. Watu 282 ndani ya siku mbili, watu 282 walioshare. Watu walioangalia video hii ndani ya siku mbili ni watu 75,000. Ina maana 75K. 75K. Watu 75,000 na zaidi ndio walioangalia hii video. Nikasema ngoja nijaribu kwanza kupitia comment za watu mbalimbali nione wamesemaje wao kuhusiana na video hii. Je, wanaona kama mimi ama na wenyewe wanaburuzwa? Katika comment nilizozisoma, nimesoma comment ambazo zimeandikwa na watu wa Yanga, nimesoma comment ambazo zimeandikwa na watu wa Simba, nimesoma comment ambazo zimeandikwa na Wakristo wa Kijitonyama. Ni watu wachache sana, kama 17% tu ya comment hizi 313, 17% tu ndio imeonekana kuwa katikati, kutukuonyesha position yao kwamba wamesapoti lile jambo au hawajasapoti. Ya wachache wameonyesha kusapoti, lakini wengine kama, ila asilimia nyingine 83 wakiwemo wanamemba wa Simba, wakiwemo wanamemba wa Yanga wamelaani kitendo hichi kwamba hata kama sare ni za kwetu, hata kama mimi ni Yanga, hata kama mimi ni Simba, hivi mpaka kanisani, mpaka watu wanadiriki kusema ili kanisa sio halali. Na ni kweli bila woga. I know that Mchungaji Kimaro, you are well known in Tanzania. Unajulikana vizuri Tanzania na una jina kubwa na nje ya Tanzania kupitia channel YouTube yako unayofundisha, na una watu wengi, ndio maana sadaka nyingine zinatoka nje na michango mingine na mnada unapigwa hata kwa namna ya kimtandao, kwa sababu kanisa lako na wewe mwenyewe Pastor Eliona umekuwa na watu nje na ndani. Lakini kwa tendo ile ambalo umelifanya alijionyesha Ukristo wako. Kwa tendo ile ambalo limefanywa na Pastor Eliona ndani ya kanisa, jezi za Yanga na Simba ni uchafu mtupu. Na kwa kuwa kanisa la KKKT ni kanisa ambalo liko well organized, kanisa ambalo lina watu ambao wamejiorganize, watu ambao wanapembua, wanachambua vitu. Ninajua hivyo katika makanisa ambayo na viongozi ambao wako serious, wanajielewa, ni pamoja na KKKT. Pamoja na kwamba yako madhaifu mbalimbali kama wanadamu, kama viongozi, lakini kuna watu wakaguzi, wako maberoya, watu wanaochunguza mambo. Hili jambo nalo sio la kukalia chini. Ni kweli jambo la kwanza lililotokea pale, viongozi mliona mkasema hapana, tutumie hekima tusije kuleta mpasuko. Lakini tabia kama hizi sasa zinatuonyesha huyu bwana anaenda anatuacha huyu. Kwa namna hii hili kanisa linaenda taratibu kuacha mstari unaotakiwa. Kanisa hili linakwenda hili. Na kama imani ya KKKT mnaruhusu kucheza mipira na mayanga na masimba vitu kama hivi, Yes. Taratibu zote hizo zinazofanyika ndani ya makanisa, minada, ni nje ya utaratibu wa kimungu. Ndivyo ambavyo soko liliingia kwenye hekalu, na hili ni soko, hivi ni Yesu. Haijalishi wakodi nje ya ukumbi wa kanisa, haijalishi uwe ndani ya ukumbi wa kanisa, tendo kama hili kufanywa na wacha Mungu ni dhambi kubwa, aliwezi kumpendeza Mungu. Kanisa kama hili na likiendelea hivi itakuwa makapi mbele za Mungu. Sisemi hili kanisa ni makapi, lakini kwa tabia hizi kama hazitakemewa makapi, na mtakuwa mnazalilisha Ukristo. Kuna vitu ambavyo vikifanywa na Wakristo, wale wenzetu ambao wao sio Wakristo hawaangalie denomination, hawaangalie jina la kanisa ili linaitwaje, ili dhehebu. Wao wanasema tu ni Wakristo, basi inatosha. Kwa hiyo sifa yote iwe nzuri iwe mbaya inaenda kwa jina la Wakristo. Ndio maana hata kama wasiokuwa wa KKKT wanaongea KKKT, wasiokuwa Pentecost wanaongea, wasiokuwa Anglikani wanaongea, kwa sababu wanajua kuna sehemu ambayo tuna share, kuna sehemu ambayo inafanya wengine watuseme wote kwa ujumla. Mimi kwa wanafunzi wangu wa neno la Mungu, kitendo kama hichi makanisa mengine, kwa sababu najua sisi Wakristo ni watu wa kukopi vitu sana. Baada ya kuona jezi imeuzwa milioni kadhaa, na wewe ukaona kumbe mbinu ni nzuri bwana, ngoja nikopi, ngoja tufanye na sisi hapa kwetu. Ukifanya hivyo unaenda na maji, unaenda na maji. Bila shaka umenielewa vizuri sana. Tendo kama hili mchungaji usilikope na usifanye. Kawaida ya kufanya minada ndani ya majengo ya ibada, maanake unalemesha soko, maanake siku hiyo unaweka soko ndani ya ibada, ni kitu ambacho sio sahihi. Nimetaja huko awali, na tabia sio nzuri. Kwa matendo kama haya yanapokuwa mfululizo mfululizo kwa mtumishi wa Mungu, matendo kama haya mfululizo mfululizo, na ni matendo yasiyokuwa mazuri, yanatupa picha kuona kwamba mwenendo wa mtu huyu hauko sawa. Na ndio maana hata ilitokea kipindi kile mchungaji anaonywa na uongozi, hata kama hatukujua sababu ya ndani, hata kama hatukujua sababu ya ndani, lakini neno linasema tuweni wapole na wanyenyekevu kama alivyo Yesu Kristo mwenyewe. Heri wapole. Hatukuona roho ya upole katika kanisa lile, kuanza juu mpaka chini, hatukuona roho ya upole. Hii ni kanisa la namna gani hili? Mwaka hujaisha, mnada huu umeingia. Kesho kesho kutwa sio mbali na bendera za LBGT zitaingia pale kupigwa mnada. Si kawaida kawaida. Asante. Nimeongea kama mtumishi wa Mungu, nimeongea kama Mberoya, nimeongea kama mwanafunzi wa neno la Mungu. Na kama nitakuwa nimeongea wewe ulichokiona kwamba ninachokiongea sio sahihi, namba yangu iko na email yangu iko, tuwasiliane, uniambie kilicho sahihi, kwa sababu mimi nimeona hicho hakiko sahihi sana. Na tuache ile roho na pepo wa Tanzania. Anapoambiwa mtumishi wa Mungu makosa yake, yani unasimama na wewe unafikiri wewe ndo Mungu uliyemweka. Anapoambiwa mtu madhaifu yake, unasimama unafikiri sasa wewe ndo utamuingiza mbinguni. Mbingu sio ya kwako, ni ya Yesu Kristo, na iko kanuni ya kwenda mbinguni. Mbinguni hatuendi kwa ushabiki wala kwa majina makubwa tulionayo. Pastor Eliona Kimaro, jirekebishe sana, na hata watu tunaowaona hapo kwako wanahitaji kurekebishwa, kwa maana na wenyewe tunaona wanakwenda kwenda tu, wanakwenda kwenda kama kondoo, hawaendi kwa kuangalia mbele, wanaenda kufuata milio ya vishindo ki ndo wanafuata, lakini hawaangalie wajue wanakokwenda. Hilo tumeliona hapa. Mungu awabariki sana. Mimi ninaitwa Mackenzie Swedi na hii ni Dots Connect, the Man Shepherds.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.